Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Assalamu alaikum kaka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Hali yako?
Alhamdulillah, mauko.
Nzuri, alhamdulillah, alhamdulillah. Nyie habari za huko?
Tunamshukuru Mungu au karehemu.
Ndiyo.
Sasa mimi binti alikuja kunielezea kuhusu rafiki yake alivyomnania, alimpa contact na ile contact ya kwanza alipopata kuhusu wewe kama msanii mtatu hivi, anapata namba yako akutafuta, anaambiwa akutafute.
Aha. Ndiyo.
Sasa mimi nikakwambia hivi, kama hawa watu wakina mama nani ndio wasiokupenda, ukaenda kwa mtu wako na mtu wao huwezi kujua alivyoshibana nao, ndio kwenda kumaliza mwanangu.
Ah,
Naambia mwache kwanza mimi niongee naye huyo kaka, kwambia sababu si wote Waislamu, hamna kitu tunachofanya kumdhuru mtu wala nini.
ndiyo. Aha.
Na sasa mwanangu asikilize, kwa sababu kama kunyanyasika ameshanyanyasika, sijui kama uko kwenye mitandao ya kijamii tangu mtoto anazaliwa
Ndiyo. Mm.
kutukanwa na hao ndugu zako, yaani imekuwa mitihani sana.
Ndiyo. Nimemwelezea mimi huyo
Eh,
kwamba ni vita hivyo, wewe umepigwa vita sana, umeshambuliwa sana. Mimi sifanyi taratibu za kuwadhuru watu wala kunini watu kwa nini watu. Mimi mambo yangu ni kuwa mtu ana matatizo basi nimfanyie ya kumfanyia matatizo yamuondokee, anajika basi nimfanyie mambo yake yawe, lakini kwa upande wa madhara hapana.
eh,
Na kweli nimewafanyia mambo yao hao, sijawahi kufanya mambo ya kumhusu yeye huyo kwa upande wa kumdhuru wala nini. Alitaka tu mamake ili jambo lilifanya, lakini kuhusu huyo nani sijafanya jambo la aina yote kuhusu yeye, ila nimwambia kwamba kuna dua ya kufanya kubatilisha au kuharibu kwanza hasadi ambazo zimemzunguka yeye, alafu kuna namuosha na apate kuwa na nuru, kisha ndo namuingizia huyo mtu wake amtakaye aweze kupata ulaini katika upande wa wale mama, huyo mama yake Diamond,
eh, mm, mm, ndio, ndio, eh, eh,
na huyo Diamond mwenyewe, ili wote waweze kumwelekea vizuri.
kumfurahia kwa sababu mwanzo walikuwa wanaelewana vizuri vizuri, sio hali gani?
Ndiyo.
Maana yule dada pia anahangaika huko aliko wazazi.
Ndiyo.
Kwa hiyo mitihani ni mingi, mahasada kila sehemu. Kwa hiyo mimi nikaongea, basi mimi nikaongea na kaka alipokupigia hapo akatoka kwenye dua, nikaambia mwache kwanza.
Mm,
Kwa hiyo sasa sisi kwa tujipange, kwa sababu tumeshaongea naye kila kitu.
ndiyo. Sasa mimi tuongea hapa, lakini mimi niko Dar hapa.
Ah, uko da kama uko da, basi ndio vizuri, basi uje tushughulikie hapa nyumbani.
Niko Dar hapa. Ah, sawa, nimeingia lakini sasa
Kwa hiyo sijui ni Mungu tu kanionyesha hivyo, nikuchukue namba nikupe, kama kuna jambo lolote nataka kulifanya, umuombe au mpigie simu lisifanyike, ama sijui ni kitu gani, lakini imetokea coincidence, imetokea hivyo, imetokea tumeonana, namba hiyo hapo, ukipata uwezo mpigie simu, akanipa namba yako mimi.
Ndio. Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Ndo jambo lilifanya, lakini kuhusu huyo nani.